MCL Digital.
Ndugu mtazamaji wa MCL Digital, hapa tuko eneo linaitwa Ujiji mkoani Kigoma. Tunakutana na watu mbalimbali tangu Diamond ameshuka mkoani hapa.
Kwa jina naitwa Elia Elias.
Unazungumziaje ujio wa Diamond?
Mimi kwangu najisikia furaha ingawa sijaweza kumuona, mabodyguard wamekuwa wengi, yani kiufupi sijapatwa na furaha aina yoyote yani.
Ulitakaje?
Mimi nitaka nimuone live kwa sababu mara nyingi mimi namuona kwenye television tu, kwa hiyo nilikuwa natamani leo nimuone kwa njia ya live ili ni furahi zaidi yani. Na ndio maana unaona hapa nimejitenga kwa sababu nimeona mabodyguard wengi nikaona hapa itakuja kuwa majanga hapa.
Ujio wa Diamond kwetu tunaona kama furaha, kwa sababu nimeona watu wakubwa mkoa wamempokea, na isitoshe ni msanii mkubwa kweli tunajua, lakini sometimes anajisahau kuja nyumbani. Hilo tu tunamwasa au anatukumbuka vizuri na kuja kusaidia wanyonge kwenye mkoa wetu.
Sasa hivi ni majira kama saa 7 hivi, huko hapo unacheza bao. Saa ngapi unafanya shughuli za kuzalisha?
Sasa hivi niweze kuambia dada yangu, sasa hivi ni kipindi cha likizo. Watu tuna likizo ya wiki, msimu wa sikukuu huu. Kwa hiyo unapoongelea kwamba msimu wa saa 7 ni muda wa kazi, ndiyo, lakini saizi wengine asilimia kubwa watu wamepumzika kwanza na kazi na shughuli za kila siku.
Watu walitegemea hii fursa mngeitumia Diamond kufanya biashara. Sasa wewe unapokaa hapa.
Biashara tunazitegemea sana siku ambayo tutakuwa uwanjani. Biashara nyingi sana utaziona, lakini kwa sasa bado ni maandalizi. Maana popote wapo utafanyia biashara, kwa sababu kila unapoenda ni vurugu tafulani, mkoa mzima umezizima. Kwa hiyo hatuelewi tufanye vipi, lakini mategemeo ni kule uwanjani biashara zitafanyika tu nzuri.
Baba hapo jina nani?
Mimi naitwa Twalibu Ramadhani, kwa jina maarufu ananiita Mzee Ndevu.
Vipi wewe unamjua kwanza Diamond?
Vizuri sana kwa nimeshawahi kumwona
Ulishawahi kumuona? Uso kwa uso au kwenye TV?
kwa uso. Leo hii nimemwona pale wakati anashuka kwenye gari.
Unajisikiaje kumuona?
Mimi najisikia furaha kwa sababu kwanza namchukulia ni kijana ambaye anakuja kutupa ujiko wazee wake ambaye wa mkoa huu tuliyemzaa. Kwa hiyo tunajiona kwamba sisi ni wazee ambao tumepanda chati ukilinganisha hata mikoani, kwa sababu tumezaa kidume ambaye anajaribu kutuinua kimkoa.
Unajua nyimbo yake ipi na ambayo unaipenda sana?
Mimi nyimbo yake ambaye ninaipenda ni ile aliyeimba wakati ule alipokuwa amevaa vazi la asili, ile ya mwanzoni kabisa, kama ilitoka kwenye 2010 au 11 hivi. Mimi ningependa kwanza atusaidie kwa lengo la kutuwezesha wazee, kama vile labda kutoa mitaji ili wazee tuweze kufanya biashara na tuweze kupata hatua za kujiendeleza kiasi kwamba tunaweza tukapata hata hali ya kuboresha maisha.
Wewe sasa hivi unafanya shughuli gani kwani?
Mimi sasa hivi nafanya shughuli za uvuvi. Zana za uvuvi kama vile labda nyavu au mitumbwi ile ya kisasa ambayo inaipelekea kwamba mtu anaweza kuwa na uwezo wa kwenda kuvua samaki wengi zaidi.
Sasa hivi unaifanyaje hiyo shughuli yako? Una mtumbwi au unafanya kukodisha?
Kimtumbwi kidogo kidogo tu ambacho kinanipeleka hapa karibu, na wakati mwingine natakiwa labda uvuvi ufuatilie mbali kabisa, yani gezini kule ambako ndio kuna samaki wengi na wakubwa. Lakini humu kando kando kuna kuwa samaki wake ni wachache.
Mama yangu naitwa Sakina Lazaro.
Unaitwa nani? Mama, umekuja hapa kwa ajili ya Diamond au umekuja tu na shughuli zako?
Kwa nimekuja kwa ajili ya Diamond mwanangu.
Umetokea wapi?
Natokea hapo, nyumba yangu iko hapo karibu tu. Na nina mwaka mzima nimo ndani, lakini nimesikia Diamond anakuja, nimejikokota, ni mbovu wa mguu. Sasa nilikuwa nalia, sisi wazee hatukupewa fursa ya kumuona, sisi wazee sijui angetusaidiaje, na maana utakuta anasaidia wale wenye uwezo, sisi tusiokuwa na uwezo mwanangu tutabaki hivi hivi. Nimetoka nyumbani je nikamuone Diamond, lakini wazee hatukupata fursa ya kumuona.
Ni kitu gani kinachokuvutia kwa Diamond?
Kwa Diamond, mimi kwa kinanivutia nimuone. Nimuone kama mtoto wangu, ni kijana wetu, nimuone tu basi roho yangu ilizike. Hayo mengine nayo ni ya baadaye kama tutufikiria wazee sawa, vilema, mayatima. Sasa utakuta kwa mkoa wetu wa Kigoma mwanangu, sana watanufaika ni wale wenye uwezo, wenye hali ya juu ndio watanufaika, lakini sisi wazee, mayatima, vilema tutaachwa hivi hivi mkoa wa Kigoma. Naye amekuja kama vile kutuona wabibi zake, wa mama zake, wajomba zake. Redioni itangaza anakuja kushukuru wajomba na wabibi tukiwemo, Na wakina mama wakiwemo, lakini utakuta wale wa hali ya juu kwa mkoa wa Kigoma navyojua mimi tangu 77 niko hapa Kigoma. Tangu 71 niko Kigoma. Na nielewa mwanangu, nimezeekea hapa. Utakuta kwa mkoa wa Kigoma wale wenye hali ndio watanufaika na Diamond. Lakini sisi wazee, vilema, mayatima tutachwa soremba. Mama yangu, nimetoka nyumbani nije nimuone live. Na nina mwaka mzima nilianguka mkono na mguu kwa pressure. Mkono ndio kidogo nafuu, lakini mguu bado naburuza. Lakini hivi hata kula sijala. Haki ya Mungu na kuapia Mungu wa juu sijala, nikasema mimi naenda na nina muda wameingia, niko hapa mwana.
Umefika saa ngapi hapa?
Nina muda nimefika hapa saa 5.
Hapa nakutana na dereva wa bajaji. Jina lako tafadhali?
Naitwa Evarist Fulgence Ruwaga.
Okay. Unazungumziaje ujio wa Diamond ukiwa kama dereva bajaji?
Ujio wa Diamond Platnumz ni mkubwa sana na mapokezi yamekuwa makubwa sana na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea.
Umefaidika nini na safari yake?
Kiuhalisia tunapata wateja wengi sana na tunafanya biashara kiujumla na biashara zinaenda zinasogea kiusema kweli. Tunapata watu wengi sana, yani tofauti kabisa na siku zote ambazo zilikuwa zinapita.
Kwa siku huko nyuma ulikuwa unapata wateja kama wangapi?
Kwa siku tulikuwa tuna uwezo wa kupata shilingi 40,000 kwa siku, lakini hizi siku mbili tatu ambazo kuna amshamsha za Diamond Platnumz tunaweza kupata shilingi 70,000, saa 65 hadi 80 kwa siku.
Una lipi la kumwambia Diamond?
Diamond Platnumz naomba aongeze vituo vya radio basi.
Subscribe MCL Digital.